Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Jumapili kawaida huwa tuna maelezo kuhusu hikma ya wenye hikma. Mwanadamu kuna vitu viwili hivi humbabaisha sana na kutaka kujua ni vipi, kitakuwaje, itafikaje: mauti na riziki. Kila mmoja utamwona hubabaika, ukimuuliza kwambia hutafuta riziki, neno zuri. Kadhalika utamwona mtu amebabaika kwa kuogopa mauti. Je, huku kubabaika kuogopa mauti ndiko kutokufa? Huko alozidishiwa siku kwa ajili miskini hucha sana miskini. Manake ukaenda hospitali ukitaka kufanya operation unasema bwana pressure iko juu, bwana huyu ameogopa, wache tumwangalie mpaka kesho. Je, Israeli akija akikuona unaoga, sema miskini, hali yake mbaya, mejitapikia, mejiharia, basi kwa hiyo wache nimekusamehe leo. Kwa hiyo usiogope mauti, jiandalie na mauti. Wewe jiandalie kwamba mimi na wewe twafa, sio tutakufa, twafa. Sasa hivi si twafa, hivi ninavyoishi mimi nafa. Lakini kuogopa kwamba naogopa nsife, naogopa nsife, haitokufaidishia jambo, itakupotezea wakati. Wewe jiandalie kwamba wewe saa yoyote uko tayari. Kadhalika riziki isikubabaishe, nitaipata wapi, nitaitoa wapi? Ikiwa wewe hujui utaipata wapi, kuwa na hakika riziki ya kujua wewe itakupata wapi. Riziki na mauti, hata ukaingia sehemu gani itakufuata kule kule. Ni mfano wa network. Wewe muhimu tu uwe na ile chip. Ukiwa na roho mauti atakufikia, ukiwa na roho yani ukiwa hai mauti atakufikia, ukiwa hai riziki itakufikia. Hata ukienda mbio namna gani huwezi kuzidisha katika kile ulioandikiwa kitu chochote. Hata ukakaa namna gani huwezi kupunguza kwa kile ulioandikiwa chochote, sababu ni kitu tayari mukaddara. Pengine mtu aweza kuuliza swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, kuna hadithi atuambia mwenye kutaka kuongezewa katika umri wake, kuongezewa katika riziki yake, falyasil rahimahu. Sasa si riziki huongezeka, kuongezwa huku ni kubarikiwa katika kile uliopewa. Mungu hukibariki. Kuna watu Mungu amewapa riziki lakini hawakuwabarikia katika ile riziki. Utamuona mtu, wewe ukipiga hesabu, mimi ningekuwa na utajiri huu wala singefanya tena kazi, ningekaa msikitini tu, na yeye bado muona ufanya kazi hata kushinda wale wafanyikazi wake. Mungu amempa lakini hakumbarikia katika kile alompa. Huona yeye, manake ubaya ni kama ule alokuwa Mtume swalla sallam alikilinda, kuogopa umaskini. Hakuna kitu kibaya kama kuogopa umaskini. Kuwa maskini si aibu, lakini wala si ubaya wala si ila, lakini kuogopa umaskini ndo ubaya. Na aogopao umaskini huwa uko ndani ya umaskini miskini. Kule yeye kuwa yogopa umaskini ndo umaskini mbaya zaidi. Kwa hiyo wewe usiogope masala ya riziki, usiogope. Jua alokutadhamini riziki ni yule ambaye kwamba alosema hadha atauna famnun au amsik bighairi hisab. Leo binadamu utamsikia mtu akisema fulani ameukacha bwana, yule right hand wake ni president, left hand wake ni vice president, yule ameukacha sasa hana neno. Jamanini, hao mapresidenti wenyewe wana neno. Ukiwa wataka usiwe na neno, mtegemee Allah. Ukimtegemea yeye, basi Mwenyezi Mungu asema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, basi yeye atamtosheleza.
Yoyote ambayo tegemeo lake si Allah hatosheki, hawezi kutosheka kwa sababu ametegemea pasipotosheka. Na yoyote ambayo tegemeo lake ni Allah hutosheka, sababu ametegemea mahala ambako kwamba patosheka. Ukipategemea hapo khalasi, hupahitaji pengine. Kwa hiyo tusibabaishwe na riziki, tusibabaishwe na kifo, tujiandalie na kifo, tujiweke karibu na mwenye kuruzuku. Basi ukiona wewe riziki yako ina tabu, jua tatizo wewe, kuna tabu baina yako wewe na baina mwenye kuruzuku. Lakini ikiwa kuna suluhisho baina yako wewe na anayeruzuku, hutopata tatizo katika riziki. Hupati tatizo kwa kupata, wala hupati tatizo kwa kukosa, kwa sababu ukikosa wajua kwamba ni maandiko yameshaandikwa na yeye, na ukipata wajua kwamba ni maandiko yameshaandikwa na yeye. Kwa hiyo haya mambo mawili yasitubabaishe kabisa. Kadhalika wanatuambia kwenye hikma, katika jambo jamanini ambalo lasikitisha sana ni mwanadamu anapokuwa ameajiriwa, akichelewa kwa ule mwajiri wake, utamwona ameingia kitu amekiinamisha, hana raha, maneno yake hayatoki vizuri, huona aibu, hajui amueleze nini. Lakini tunapochelewa katika ibada, katika swala, tunapochelewa katika swala hata hatuhisi kwambia, ah, leo mmepitikiwa bwana, leo ulikuwa mmeshikika. Kwa Mungu kushikika hakuna neno, lakini kwa mwanadamu huwa mbalaa. Ukawa na mtu pengine akikwambia hebu subiri nitakuzungumza na wewe, mkali bwana, mimi nimechelewa kazini bwana, nataka mfutwe. Lakini kwa Mungu wendao zako msikitini, ni wangapi wajao msikitini kabla ya swala? Hawatusikii miadhini. Kwa nini tusije kabla ya swala? Hakuna uzuri. Kwa nini kazini twende kabla ya wakati? Ili wataka CV yako iwe nzuri kwa bosi. Hutaki CV yako iwe nzuri kwa Allah? Si muhimu tuwe na CV nzuri? Wakati muadhini akisema hayya ala sala, mwambie mimi tayari nishakuja, waambie wengine. Hayya ala alfala, mimi niko ndani tayari nasubiri waite wengine. Kwa nini? Kwa sababu hatuoni, hatujajua ukubwa wa huyu tunayemwendea. Pale kazini pengine wewe wajua ukubwa wa bosi wako na hataki matezo leo ukichelewa bwana. Na siku hizi bwana kumewekwa na finga ya kupa time, ukiweka ile finga hujulikana wewe umekuja saa fulani na dakika fulani na dakika fulani, huonekana umechelewa bwana. Mimi sitaki kuchelewa bwana, siku hizi mke wangu fanya haraka chai bwana, mapema tuchelewe, kuna na jamu sijui kuna. Lakini kwa Mwenyezi Mungu la, hutukua mambo mapesi. Lakini tuwe na hakika ayao kwa Mungu mapema, anaokuwa na hamu na mambo ya Mwenyezi Mungu, Mungu humuondoshea kutolaumiwa, kutoogopa mambo ya mwanadamu. Asogopa mambo ya Mungu, Mungu kutia uoga ukaogopa mambo ya binadamu. Niliwahi kuelezea kisa, kijana alimwambia babu yake, babu, mbona mimi na wewe tukienda benki kila siku hatupati foleni, nikienda na baba upata foleni? Mimi kila jabu nikienda na wewe tukifika huwa hakuna foleni, lakini siku nikienda na babangu lazima kuwe na foleni. Amwambia kwa sababu mimi sioni dhiki nikishika foleni katika jambo la Mungu. Mungu unaondoshea foleni ya wanadamu. Lakini wewe ukija msikitini kutawadha foleni, salala, hau msikiti huu bwana, kila ukiingia foleni walalamika. Mungu hunataka kutesa ukaketi benki masaa mawili hungojea senti. Pengine ungefanya senti, ungefanya kazi ukapata zaidi ya zile, lakini hulalamiki. Mungu kutesa, hulalamiki katika dunia, wapoteza wakati. Wewe hapa msikitini ukiketi kusubiri watu kutawadha, wajua faida yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Antum fi sala man tadhartumus sala, nyinyi mwandikiwa mko ndani ya swala maadamu lilokuweka kusubiri ni swala tu. Si wewe subiri utawadhe uswali, kule kusubiri wewe waandikiwa thawabu uko ndani ya swala. Anaambia wewe ukiweka kiu kwenye benki waandikiwa thawabu za nini? Lakini Mwenyezi Mungu ana ghera. Yoyote ambaye kwamba halalamiki kwa mambo ya Mungu, Mungu humuondoshea yale mambo ambayo kwamba wanadamu hulalamika kwa ajili ya binadamu.
Ukaona wale mambo watu walalamikiao jamu, wakiwa waendao mahala pa dunia jamu, waendao kula mahala, wali umenitumbukia nyongo salala, ningekuwa saizi na nimelala. Lakini wewe ni nini ukitoka kwenda msikitini hulalamika? Basi Mungu hukujalia uende ukaadhibike kwa jamu, kwa mambo yasokuwa na maana. Lakini ikiwa uenda kwenye jambo la Mungu waona raha kila ukiteseka, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajuruka ala qadri nasabika, thawabu zako kwa Mungu ni kadiri ya ile mateso unayopata, dharubu unazopata kwa ajili ya Mungu ndio thawabu unazozipata. Kwa hiyo usione dhiki unapokuwa wewe wenda katika jambo la Mungu au wasubiria jambo la Mungu. Naona haya ikiwa wewe kwenye jambo la mwanadamu waona haya kuchelewa, yataka uone haya zaidi katika jambo la Mungu kuchelewa. Ukiwa wewe waona haya kulikosa jambo la mwanadamu, yatakiwa uone haya zaidi ukilikosa jambo la Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na si faida kwake, faida ni kwangu na kwako. Mungu hafaidiki na mimi nikija mapema msikitini, si kwa Mungu hufaidika usema mashallah waja wangu sasa. Mimi nafaidika kuwa nimekuja, Mungu ameniruhusu nije kwake mapema. Alhamdulillah, yatakaona ushukuru, alhamdulillah Mungu ameniruhusu. Mwingine Mungu amempa shughuli ni nini, hataki aje mapema, kwani wewe utakuja bila idhini yake? Utakuja bila ruksa yake? Kwa hiyo ukijiona waja mapema, yataka ushukuru. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salat.